Naendelea ukiangalia jumbe ni nyingi, nitakuwa napitia baadaye, lakini kwa hivi sasa ni kwamba imekuwa ni furaha kwa wanafunzi walioibuka kidedea kwenye matokeo ya KCPE ya mwaka huu kote nchini. Katika shule ya msingi ya Rockfield jijini Nairobi, mbwembwe zilisheheni kwa wanafunzi 55 wakipata zaidi ya alama 400. Sherehe kama hizo zilitanda katika shule zilizofanya vyema kaunti mbalimbali nchini. Francis Mtalaki na maelezo hayo kwa kina.
Furaha, nyimbo na densi ndiyo taswira iliyoshuhudiwa katika shule na maeneo walimotoka wanafunzi walioibuka kidedea. Msichana Kase Natalia Kasisi kutoka shule ya Mary Joy, kaunti ya Mombasa, ni mojawapo ya wale waliofanya vyema katika matokeo ya KCPE mwaka 2022. Zaidi ya wanafunzi 11 walipata zaidi ya alama 400.
Working together with my teachers, the whole Mary Joy fraternity, I'm more than proud to lift these marks high. I'm so happy that I've made my teachers proud, I've made myself proud, and the journey was not easy.
The academic calendar was compressed, but our able teachers, the management, the parents, and the candidates, we worked as a team. And for sure, the results we have today, it is as a result of the teamwork.
Success is always there for each one of us. Of course, there is a road to success, which is always open for us, but it always needs discipline, determination, and mind focus.
Sherehe kama hizo zilitanda katika shule ya Leeds iliyoko katika mtaa wa mabanda wa Jomvu, kaunti ya Mombasa.
Wengi walipatikana na changamoto, wa kike wengine shule zingine walikuwa hawangeweza kuendelea, lakini sisi kwa sababu wazazi pia walisaidia nyumbani kudumisha nidhamu ya watoto hawa, imewezekana.
Katika kaunti ya Nairobi, mbwembwe zilitanda katika shule ya Rockfield, wanafunzi 55 wakipata zaidi ya alama 400. Katika shule ya Rofin, kaunti ya Nairobi, shangwe ilitanda baada ya takriban nusu ya wanafunzi kuandikisha zaidi ya alama 400. Wanafunzi wanne wakizoa alama 423, huku hali ikiwa sawa katika shule ya Mirema.
Become a computer scientist, and under that branch I would like to become a software developer. And my expectations for the future is I will do better than this.
Shule ya Ongata Academy, kaunti ya Kajiado, pia ikipata mwanafunzi bora aliyekuwa na alama 428. Katika kaunti ya Kiambu, mwanafunzi Sandra Nyambura Gachuri, mwanawe mhariri wa kitengo cha siasa Francis Gachuri, ni miongoni mwa wale waliopeperusha bendera ya Kiambu. Sandra alijizolea alama 411 kutoka shule ya Githunguri Township.
I think it is the time that was very minimal in terms of studies, in terms of revision, it was very minimal. But our teachers in Githunguri Township have really contributed to my success since they worked tooth and nail to make sure that we had ample time for revision. They were able to cover the syllabus on time, although it was very difficult, and we had some time to revise, and they taught good things.
Huko Kisii, mahanjam yalisheheni katika shule ya Maxwell na Excel Bomachoge, wazazi, wanafunzi na walimu wakisherehekea matokeo, hali sawia iliyoshuhudiwa katika kaunti ya Kilifi ambapo shule ya Tanib Malindi walifanya vyema licha ya changamoto ya mimba za mapema katika kaunti hiyo.
I'm so happy to get these marks, and I thank God for all this.
Mjini Nakuru na Eldoret waliofanya vizuri walielezea jitihada walizoweka ili kufanya vizuri licha ya changamoto za kalenda ya masomo. Katika shule ya The Orchard School Kitengela, sherehe zilitanda baada ya mwanafunzi wa kwanza kujizolea alama ya 423.
Ningesema iko juu kidogo. Tuko na wanafunzi wengi zaidi wako na alama ya 400 na juu kuliko shida last year.
Through hard work and God's grace, we have seen His glory today.
When you get the process right, then the results will always sort out itself.
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.